Yo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Of course ni tarehe 30 Januari mwaka 2025. Of course tunaukaribia mwezi wa pili ambao ni mwezi wa malavidavi, mwezi ambao unahusisha wale wote ambao wanakuwa wanapendana. Sasa kama huna mtu ambaye unampenda, hakikisha unampata ili kuweza kuenjoy na kuwa sawa na mwezi Februari. Nafika Februari 14, basi unakuwa na mtu ambaye of course mna relation fulani hivi ambayo inakuwa iko poa sana. Sasa karibu kwenye info mbalimbali ambazo zimeweza kuhappen na zimeweza ku glow up, ku break down kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chris JR kutoka Chris Media 24, mfiko wa Digital TV. Jukumu lako ni moja tu. Of course hakikisha una subscribe, kisha una like, una comment, unachia comment yako hapo section chini bana. Sasa moja ya issue ambayo imeweza ku break up kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu mzima Selemani Mbosso Khan. So bana, nini ambacho kimeweza kutokea kupitia ukurasa wa Instagram kwake Baba Levo aliweza kuposti moja ya posti ambayo iliacha watu wengi wakabaki mdomo wazi na kutopata jibu la uhakika kuhusiana na kilichoweza kuandikwa. Sasa kabla tujafika mbali, tuweze kuisoma posti ambayo ilikuwa imeandikwa na B Levo Baba. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aweza kuandika, kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond Platnumz kwa viongozi na viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso ajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya tisa WCB mwaka 2025. Ni mchongo ambao alikuwa ameposti B Levo Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya Mbosso Khan kwamba kuna eti akaweza kuchomoka WCB. As you know kwamba ile lebo ilikuwa na wakali kama Harmonize, Rayvanny na wengineo ambao wameshaweza kuquit. Sasa tumeona ukubwa ambao walikuwa wametoka nao na this time ambao kwenye game wamekuwa poa sana. Sasa watu wamekuja kujiaji na kuja kujiuliza inawezekanaje Mbosso akatoka bila hata kulipa chochote? Je, ni nizamu tu? Mbona nizamu mtu mzima Harmonize alikuwa nayo? Ni kitu pekee ambacho kimekuja kuzua tafalani sana. Sasa tupite kwenye comment zeni tuone hichi ambacho kimeweza kuzungumzwa na B Levo Baba, watu wanakuja ku comment vipi? So usisahau kusubscribe, usisahau ku comment, usisahau pia kulike. Mimi naitwa Chris JR. Huyu anakwambia tunayeamini kuwa atapotea kama Rayvanny, basi tulike hapa. Huyu anasema huyu mwamba Mbosso anaheshima sana. Wanasema ila Mbosso angebaki Usafini tu. Naona kitabu cha kupanda na kushuka kwa Mbosso Khan nimeanza peji moja. Akwambia au sasa msanii na kikosi cha waimba kwaya. Anasema hii ni kiki ya wazi kabisa. Mbosso kutoka WCB ni sawa na kuchoma gari. Akwambia nilitamani kumuona Aslay WCB, lakini huyo anakwambia michezo WCB siku hizi inatembea kwa Zuchu tu. Anakwambia Mbosso ungebaki tu Usafini. Huyo anakwambia hiyo ni kiki yenu, haiwezi kuzima nyimbo ya Harmonize. Anakwambia Mbosso, sisi tutakusikiliza, wewe toa neno tu hapo. Huyo anakwambia ni vile tu Ibrahim Traore hajafanikiwa kuwa rais wa nchi hii. Angekuwa rais Wasafi wote wangekuwa wanajeshi. Lakini huyo anakwambia ni muda wake sasa wa kupotea zake, kihelehele sijui kinatoka wapi, sio mida ataanza lawama na kuomba huruma mashabiki. RIP. Huyo anakwambia Levo sasa hivi sikuamini. Mwambia hii taarifa sidhani kama Mbosso anazo. Anakwambia tulishajua kitambo, havina muda. Lakini anakwambia na ndo mwanzo wa anguko lake. Anakwambia Mbosso atakuwa kama Aslay Miogo Suni. Huyu anasemaje? Anasema kabla ya yote Mbosso akumbuke kuna WCB, kuna Simba, kuna Wasafi Media, kuna pesa alafu kuna kipaji chake. Hapa atabaki kimoja kipaji chake mwenyewe. Je, anavyoona atatoboa? Ombia tatizo la mashabiki wa WCB ukitoka wanakuwa kama wanakunawa. Ngoja tuone kwa Mbosso itakuwaje kama kweli anatoka WCB, ila Mungu ampe mafanikio zaidi. Ombia tunajua kabisa Mbosso kwisha habari yake. Hebu tu like hapa. Huyu anakwambia anitokali mastori, anasema wewe ndo msemaji wake. Anasema huyu anasema ujue mkataba umeisha kenge, hakuna heshima, sijui nini kwenye pesa.
Sasa hizo ni comment chache juu ya kauli ya Bill Level Baba kuhusiana na Mbosso Khan kuweza kuchomoka WCB. Sasa comment yako wewe ni ipi? Hakikisha unadondosha hapo, pita pita nayo baadaye sana. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24 ambako nakwenda kupatia info mbalimbali ambazo zimeweza kumleki bana ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Neno ni moja tu, mwezi wa Valentine ndio huo unakaribia 14 Februari. Hakikisha bibi wako anaenjoy bana. Kama huna hela kusuka, njoo nikupatie ukamsuke.